Naitwa Frateli Anthony Hoja wa Jimbo Kuu la Mwanza, mwanafunzi wa upadre katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4 wa teolojia. Karibu mpendwa mtazamaji kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2020, Jumatano ya juma la kwanza la Majilio mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 hadi aya ya 10, na somo la pili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 29 hadi 37. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu alifika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, makanda 7 yamejaa. Neno la Bwana. Neno la Mungu siku ya leo linatuongoza katika tafakari ya fahari, uzuri na utukufu wa ufalme wa Mungu. Ndugu katika Kristo, tumeanza kipindi cha Majilio, kipindi ambacho kanisa linatualika kutafakari juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunaitwa kupalilia fadhila za uvumilivu na ustahimilivu wakati tukingojea ujio huo wa Bwana. Kipindi hiki kimegawanyika katika sehemu mbili, yaani sehemu ya kwanza ambayo huanza Dominika ya kwanza ya Majilio hadi tarehe 16 mwezi wa 12, tunapotafakari juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa utukufu. Na sehemu ya pili huanza tarehe 17 mwezi wa 12 hadi tarehe 24 mwezi wa 12, tunapotafakari juu ya ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani umwilisho. Somo la kwanza siku ya leo linatuletea Nabii Isaya ambaye kwa haki huitwa nabii wa Majilio kutokana na mafundisho yake kusheheni utabiri juu ya ujio wa ufalme wa Kimasia. Utabiri huu wa ujio wa ufalme wa Kimasia, ufalme wa Mungu, unatimia miaka 700 baadaye katika nafsi ya Kristo. Nabii Isaya anatuletea picha ya ufalme wa Mungu kufananishwa na karamu kubwa iliyoandaliwa vizuri. Katika karamu hiyo, walioalikwa watakula chakula kizuri na vinywaji bora kabisa. Hii ni lugha ya picha inayoonyesha uzuri, fahari na utukufu wa ufalme wa Mungu ambao wale watakaompokea Kristo Masia na kukaribishwa naye katika karamu ya uzima wa milele wataufurahia.
Wale ambao wamempokea Kristo na kumwamini kwa kiasi fulani wamekwisha pokea sehemu ya ufalme wa Mungu wakingali hapa duniani, huku wakingojea utimilifu wa ufalme huo katika uzima wa milele mbinguni. Miujiza na maajabu aliyofanya Kristo vilidhihirisha ujio wa ufalme wa Mungu. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 20, Yesu anaposema, ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mambo haya tumeyasikia katika Injili ya leo ambapo Bwana wetu Yesu Kristo amewaponya viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, ishara kwamba ufalme wa Mungu umekwisha wajilia wale wamwaminio. Lakini pia siku ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kutafakari juu ya fadhila ya shukrani na ukarimu pale anapotwaa ile mikate na visamaki vichache, kisha anashukuru na kuwagawia makutano. Mapaji, karama, uwezo na zawadi toka kwa Mungu tukivipokea kwa shukrani na kuvitoa kwa ukarimu, hata kama ni kidogo, hutuletea neema na baraka. Wakati huo huo huileta pamoja jumuiya kwa furaha na kuondoa mapungufu kama vile njaa, maradhi, ugomvi na kadhalika. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta anatufundisha hivi: sio wote tunaweza kufanya mambo makubwa, bali tunaweza kufanya mambo madogo kwa upendo mkubwa. Tumwombe Mungu atusaidie kupalilia fadhila ya uvumilivu na ustahimilivu katika imani, tukipokea kwa shukrani siku kwa siku mapaji anayotujalia Mungu bila kunung'unika na kuyatoa kwa ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo.